Hiyo tafuteni mahali mkae vizuri ili tukapate kuweza kushiriki kipindi hiki cha neno.
Amina.
Namshukuru Yesu kwa sababu amenipa kibali kufika hapa nikuwe pamoja nanyi. Kwa kweli si rahisi, ndiposa unaona idadi inaonekana kama ni kidogo ama ni tuko wachache, lakini usiangalie ule uchache, jiangalie kile kilichokusukuma mpaka ufike hapa, kwa sababu kuna jambo lililokuleta mahali hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usitazame mtu, lakini tazama kile kinachotoka na kile unachojifunza ili kikapate kuweza kukuimarisha. Anayefika katika mafundisho huwa anatafuta ufahamu. Kwa hivyo aliyeko nyumbani, kile kitakachonenwa hapa hata kiwe ni kidogo, labda hataweza kukipata. Msifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo jipigie makofi kwa sababu ya kufika mahali hapa. Neno lililopita ni neno tu zuri. Wengi wamekuwa na tofauti za hapa na pale na majirani zao. Tunamtukuza Yesu, lakini huku tuna mioyo migumu. Hatusalimiani vyema na pia hatuongei vizuri, ambapo amani kama itakuwa haiko ni kumaanisha kwamba tumekataa kuachilia. Na Yesu anasema kwamba kama mnataka niwasamehe dhambi zenu, basi sharti pia muwasamehe wale wanaowakosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku za nyuma kitambo sana, kitambo kidogo, nilikuwa nikiuza, kuna zile picha za kama mapambo mapambo hivi, kuna frame fulani huwa zimeandikwa maneno hivi. Nilikuwa nikiuza hizo vitu, zilikuwa zikiandikwa maneno ya Kiswahili Kiswahili. Nakumbuka ni shughuli nilikuwa nikifanya, mkubwa wangu ndo alikuwa anafanya hizo vitu, alafu mimi nilikuwa sasa ni salesman. Kwa hivyo nilikuwa naingia mtaani nafanya hawking na nakutana na vikundi vya watu wengi tu, alafu nawasomea zile maneno. Pengine labda baadhi tu ya yale maneno, kwa sababu yanaambatana na baadhi ya vifungu ndani ya Biblia. Kuna moja ilikuwa inasema, nikikumbuka tu kitambo, lakini kuna moja ilikuwa inasema jirani peke peke ni heri umwepuke. Ilikuwa inasema jirani peke peke ni heri umwepuke. Na hapa kuna mstari ambao unasema ni heri mtu akae katika pembe ya darini kuliko pamoja na mwanamke mgomvi.
Hata kuna leso pia.
Si mshakutana na hiyo?
Eh.
Sasa kule ilikuwa inasema jirani peke peke ni heri umwepuke. Alafu kuna ingine ikawa inasema mgonjwa hupewa dawa, je, mdaku hupewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni kumbukumbu tu, yaani hii inatueleza kwamba kumekuwa na matatizo ndani ya nyumba zetu, lakini tukiwa ndani ya Yesu tunatakiwa kuimarika katika upendo uliothabiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa ni changamoto tu. Kuna wanyama wengi tu duniani, kuna wanyama wengi duniani, lakini katika wale wanyama wengi duniani kila mnyama ana sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mnyama ana sifa zake. Kuna mwingine labda anasifika kwa mbio nyingi, mwingine anasifika kwa nguvu, kuna mwingine yani, kuna wengine wanasifika kwa ajili ya urefu na ujanja na mambo kama hayo. Lakini kuna mnyama mmoja ambaye amekuwa na sifa ya ujanja. Sifu Yesu.
Amina.
Mnyama huyu anaitwa sungura. Sifu Yesu.
Amina.
Amekuwa na sifa ya ujanja. Ile sifa ya ujanja, okay, si kwa kuwa eti ni mwerevu sana ama kwa kuwa yani ni kama anatambulika kwa haki, lakini ule ujanja yani ni kama unatambulika kama ukora ama kitu ambacho ni kama si kizuri, yani ni kama yani ni mtu ambaye yuko slippery, yani mtu teleza.
Mtu ambaye yani anaweza kukudanganya na afanye vitu tofauti kabisa, yani amekuwa na hiyo sifa. Na ndio maana ukimweka sungura hapa anaweza kukupigisha kona hapa 100 na hatimaye hata anaweza kukuangusha chini, anapita na hapa anatoka na huku, yani ule ujanja wake ule. Sifu Yesu.
Amina.
Lakini pia mbali na ule ujanja wa sungura ambao amekuwa akisifika nao, ana masikio ambayo yale masikio ni marefu yamezidi kichwa chake. Sifu Yesu.
Amina.
Ana masikio marefu, naambiwa utakuwa na masikio marefu kama sungura. Yaani sasa yale masikio marefu, kule kwetu kuna msemo wa Kigiriama unasema yani watu wanasema likipita kichwa ni bovu. Yaani tunamaanisha sikio likipita kichwa basi huwa ni bovu. Sasa katika hiyo hali ya sikio kupita kichwa tunafananisha na mnyama huyu anaitwa sungura. So leo ninazungumzia ujumbe unaosema masikio ya sungura. Sifu Yesu.
Amina.
Na pia tunaweza chukua hiyo, tunaweza chukua kama hiyo tunasema likipita kichwa ni bovu. Yaani ni sikio tu bado hilo hilo la sungura, lakini likipita kichwa linakuwa ni bovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekuja na huu ujumbe?
Amina.
Huu ujumbe unazungumzia ninazungumzia nini? Katika mahali popote pale, inaweza kuwa ni kampuni, inaweza kuwa ni boma, inaweza kuwa ni nyumba kati ya wewe na mumeo na watoto wenu. Lakini kama vile kila kampuni haikosi yule anaitwa manager, basi kila nyumba pia haikosi yule anaitwa kichwa ama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa maandiko katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 24 unasema kwamba mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Hivyo ndivyo hilo andiko linavyosema. Anasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikisema mwanafunzi hampiti mwalimu wake, ni kumaanisha kwamba ndio zile tunaziita ni kama ni vyeo.
Amina.
Kwa hivyo kuna kile cheo kikubwa akiwa mwalimu, mwingine ni mwanafunzi, na kisha kuna wasaidizi. Ndani ya wale wanafunzi, kama kule shule tulikosomea kulikuwa kuna yule anaitwa class prefect. Sasa yule class prefect, kama kutatokea kitu ingine yoyote pale ya pengine ni kupiga makelele ama usumbufu, yeye ndiye anaulizwa na mwalimu ni akina nani walikuwa wanapiga makelele. Sasa kwa sababu yeye ni kama ni macho, kwa hivyo chini ya huyo anaitwa kichwa na msaidizi wake, chini yake huwa kuna zile ngazi zinashuka hivi. Sifu Yesu. Kwa hivyo nazungumzia habari ya kichwa na walioko pale chini yake.
Amina.
Sasa hilo andiko linasema kwamba mwalimu, inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Wacha nilipitie tu kwa haraka. 10:24 inasema hivi: mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Hii inatuambia mtumwa ni kwa mfano mtu aliyeajiriwa. Si lazima mtumwa aliyetekwa nyara. Unajua kitambo kulikuwa kuna watu wanatekwa nyara, yaani wanatekwa nyara ama wanachukuliwa mateka. Kwa hivyo wale wanakuwa ni kama wale tunawaita slaves. Lakini hapa nazungumzia mtumwa. Mtumwa huyu si yule kama habusu, lakini ni mfanyikazi aliyeajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mfanyikazi. Kwa hivyo hii inasema kwamba mtumwa hampiti bwana wake. Bwana ni yule aliyemwajiri ndo anaitwa bwana. Sasa hampiti. Na ikitokea kwamba sasa nini, huyu mtumwa atakuwa ndiye anapeana maagizo ama orders kwa yule anayeitwa bwana, basi sikio hilo litakuwa limepita kichwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndivyo ilivyo katika nyumba zetu. Nitapitia tu maandiko kadha wa kadha ambayo yanazungumzia hiyo. Laiti kama ingekuwa mtu ana ama ingekuwa nyumba zetu zina, yani tunazijali, ama hata sehemu tunazofanyia kazi tunazijali katika viwango vya kujua kwamba mimi ni mwajiriwa ama mimi niko katika kitengo fulani, nyumba zingekuwa na amani, nyumba nyingi. Lakini ukijaribu kutazama hata katika nyumba zetu zimejawa na mafarakano, na yale mafarakano yamekuja kwa sababu ya mtu kutotambua ile inaitwa position yake katika ile sehemu ambayo ni kama anamiliki. Inafika mahali aliye msaidizi anataka kuwa yeye ndiye kiongozi, yule ambaye ni mwajiriwa anataka kuwa yeye ni kama ndiye ameajiri. Alafu sasa baadaye kunatokea vita, alafu vikitokea ile mambo ya kutoelewana, ndio unapata nyumba nyingi zinakuwa zina shida, na hivyo hivyo ndoa zetu zinapatwa na matatizo hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafahamu sana kuhusu andiko hili la kitabu cha Mwanzo 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunampata shetani pale anakuja mfano wa nyoka. Mwanzo 3 kuanzia 1 ukishuka. Tunampata shetani anakuja mfano wa nyoka, anamuuliza Hawa. Hakumuuliza Adamu, anamuuliza Hawa kwamba eti hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba eti matunda ya miti yote iko hapa kwa bustani, ati hamstahili kula. Umeona eh? Sasa alikuja, yani alikuja na mbinu na werevu, yani alikuja na werevu wa kuuliza ili apate kujua kilichofichwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu agizo lile alilopewa Adamu na Mungu, shetani hakuwa, lakini alikuja na ujanja, ule ujanja wa kwamba apate kujua kilichofichika chini ni nini. Alikuwa anatafuta kujua ile siri ni nini. Eti hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba eti matunda ya miti yote iko hapa kwa bustani, eti msile. Umeona eh? Lakini sasa ikafika mahali aliyekuwa anaulizwa hakuwa bwana, alikuwa niseme mtumwa, ama niseme alikuwa msaidizi. Sifu Yesu. Yaani ni kwamba kulikuwa na bosi. Bosi katika ile bustani ya Edeni alikuwa ni Adamu. Na sasa kwa sababu Adamu hakuwa, sasa huyu ambaye alikuwa kama angechukua ile kwamba mimi ni msaidizi, basi labda haya mambo mengi hayangekuwa. Lakini alibeba ile authority, alivaa jukumu ambalo lile jukumu halikuwa la kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatazama kwamba katika andiko hilo ni kwamba akasema zile siri, akasema ile siri, alieleza ujumbe ambao ule ujumbe ulikuwa haumuhusu. Lakini laiti kama angetambua kwamba mimi ni msaidizi, nilikuja nikakuta yuko hapa. Sifu Yesu. Kwa sababu wacha niseme tu, Hawa wakati akifunguka macho ama ile akifungua macho ndiyo apate kutengenezwa na kupata fahamu, Adamu tayari alikuwa yuko, si kweli eh? Sasa kama ilikuwa iko hivyo, basi huyu alikuwa ni principal. Sasa kama alikuwa ni principal, angesema yule mhusika wa mambo hayo hayuko, lakini alivaa cheo kisichokuwa chake, na kupitia kwa hiyo matatizo yakatokea. Na nataka kusema hivi, kama kweli mtakuwa wa kweli hasa ya kutosha, mtaniambia hili jambo ninalozungumzia ni la kweli. Familia nyingi ama wamama wengi hupenda kuwatawala mabwana zao, isipokuwa mabwana ndio huwa wanakaa ngumu, kwa sababu anabaki ni kichwa. Sasa kama mimi ni kichwa, nitakubalije kuamkia? Bwana ndio, na kwa sababu hizo. Lakini ukijaribu kutazama hasa nyumba nyingi, wamama hupenda atawale, yaani kila atakachokisema huyu mwingine awe ni ndio, na hakuna kitu kingine ya ku. Tumsifu Yesu. Ndio kweli ama ninadanganya? Ndio kweli, huo ndio ukweli. Unajua ukweli unakuwa wazi. Unaona? Ukweli ni kwamba yani jamii nyingi tu, isipokuwa utapata yule mwanamume anajua misingi yake na misimamo yake. Sasa inafika mahali anamwambia hii siwezi kubali. Na ndio hiyo kutaka kupanda pale juu ndio imeleta mafarakano katika nyumba zetu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Na imeleta hali ya tuseme ni kama kuidharau ama kuidhihaki ile inaitwa authority ama mamlaka. Msifu Yesu. Kwa sababu mamlaka ikiwa ina mume, sasa si kwamba eti watu hawatakiwi kuongea ama si kwamba mwanamke amenyimwa nafasi ya kuongea kabisa katika nyumba. Hapana. Lakini kama vile andiko lile la Mathayo linavyosema kwamba mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Sasa inamaanisha nani principal? Principal ni mwalimu, huyu mwingine ni mwanafunzi. Sasa mwanafunzi anapeana yake kama maoni ama ile yani suggestion, alafu sasa inapimwa kwa pamoja, lakini conclusion inatolewa na nani? Na mume. Mume ndio principal wa kuamua kwamba hii njia hii itakuwa ni nzuri hata kama tutakuwa tumeshauriana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata kuanzia kile kitabu cha Mwanzo 3, tunapata sasa Hawa akavaa majukumu ambayo yale majukumu hayakuwa ya kwake, lakini akayavaa, na kupitia kwa kule kuyavaa, kwa sababu ni kama hakuwa na ile hekima ama heshima ya kweli, sasa kila kitu kikaharibika, na hiyo ndio imesababisha utapata kwamba wengi hutaka kuyavaa yale mamlaka ya juu. Yaani ni kwamba mpaka kuna msemo unasema what a man can do a woman can do better. Si mshasikia hiyo? Yaani kile ambacho mwanamume anaweza fanya, mwanamke anaweza kukifanya vizuri zaidi. Msemo huo uko na mshausikia, lakini tutazame misemo mingine hii inatoka upande gani? Mambo mengi yanatakiwa kufanyika katika hali ya kushauriana, kwa sababu ikiwa hatutakuwa na hali ya kushauriana, ndio hizi mitafaruku zinatokea. Hakuna mwanamume yoyote ambaye anaweza kupenda ni kama majukumu yake yachukuliwe na mtu mwingine. Ikiwa kwa mfano mimi ninaweza kuwa mtoshelezi wa ile nyumba, tuseme mimi ndio yule anaitwa breadwinner, mimi ndio mwenye kuleta chakula pale nyumbani. Lakini ikifika mahali ya kwamba tuseme tunachanga kiwango cha kuwa labda tuseme wewe ndio unalisha hiyo familia kuniliko mimi, itatendeka kwa sababu labda tuseme sina uwezo kwa wakati huo na siwezi enda zaidi ya hicho kipimo hicho. Lakini kiukweli ni kwamba huwa inatia uchungu, kwa sababu kulingana vile tunavyojua ama kulingana na ile experience ambayo mimi nimekaa nikiwa katika ndoa, pesa yangu ama pesa ya mwanamume huwa inabaki ni pesa ya familia ama ni pesa ya ile nyumba, lakini pesa ya mwanamke huwa ni yake. Sifu Yesu. Imetokea hivyo. Na ikitokea ukinunuliwa unga leo, ukinunuliwa unga kesho na kesho kutwa, ujue kwamba sasa ni kwamba ni sawasawa na umelishwa miaka 10. Sifu Yesu. Ni sawasawa na umelishwa miaka 10. Kwa sababu unaweza pata siku ingine mkikwaruzana kidogo, itatajwa hiyo unga hiyo ambayo ulikula juzi. Itatajwa hiyo kwamba wewe unalipi, kwa sababu hata kula kwenyewe unakula pesa yangu. Sasa wewe unanielezea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kila mtu akichukua majukumu yake vizuri itakuwa ni sawa. Ndiyo, hata kama wewe ni mwenzangu, ndio tunafaa tuwe tunashauriana, lakini mimi naona picha inasema hivi. Mimi si ati kwamba ni vizuri sana, lakini mimi kuna jambo ninaweza lipima kwa upeo wangu na nikaona hili jambo linafaa, na labda nikilileta kwako litaleta upinzani, naweza kulichukua uamuzi nikalifanya, alafu wewe ukaja ukalikuta matunda yake ukavuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa mwanamke ambaye anamilikiwa kuchukua hatua za kuamua jambo, linaweza kuwa hata labda ni dogo ndani ya nyumba, ukilifanya na kuliamua katika hali ya kutomhusisha yule mwingine ama kutoshauriana naye, alafu alipongeze ama alipatie ile nafasi ya kwamba lifanyike hivi, Huwa inatoka kama madharau kwa huyu mume uliye naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inatoka kama madharau, na hata asipokwambia, lakini ndani ya nafsi yake huwa hasikii amani, kwa sababu anahisi kwamba amedharaulika au umemdharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunazungumzia habari ya yani tuseme mambo mengi yanatakiwa kuwa katika hali ya kushauriana. Kwa hivyo ni vizuri mume na mkewe washauriane kwa jambo, lakini mke usiwe mwamuzi wa yale mambo yanayotendeka pale. Yaani kaeni mshauriane, lakini umpatie nafasi ya kuamua kile ambacho kitafanyika, kwa sababu ukibeba wewe kwamba wewe ndio unaamua ni kitu gani kitafanyika, ndio hivyo sasa, yeye amekuwa chini na wewe umekuwa juu. Masikio ya sungura yameshapita kichwa zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu ni Mithali 15:22. Msomaji kama yupo, ili tuhubiri pamoja.
Pasipo mashauri makusudi hubatilika,
Makusudi hubadilika,
bali kwa wingi wa washauri huthibitika.
bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ili andiko hili linatuambiaje? Si ati kwa sababu ya kuwa mimi ni kichwa cha ile nyumba sasa ni kila kitu niwe ninakifanya kivyangu, sio hivyo. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo naweza yatazama. Kwa mfano kama vile ujumbe ulivyomfikia Ibrahimu kwamba amchukue yule mtoto wake na akamtoe sadaka. Jambo kama lile kweli angepelekewa Sara? Hangeweza kupelekewa Sara, kwa sababu angepelekewa kungetokelezea upinzani na ingemfanya Abrahamu akakosana na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna yale ambayo inaweza tokea hatutaambiana, lakini kuna mambo fulani ambayo hili ni jambo tunaweza shirikiana. Basi ni vizuri mume na mkewe wakikaa pamoja washauriane juu ya jambo, kisha baada ya kushauriana na kuelezana vyema, mume alipatie go ahead, yani yeye ndio ile inaitwa signature. Sifu Yesu, ndio ile inaitwa sign. Unaweka sahihi kwamba jambo hili basi ni sawa, wacha nichukue mkondo huu, hata kama wewe ndio umependekeza hivyo, lakini kwa kuwa imependeza na imeonekana iko katika hali ya sura nzuri, basi yeye ndiye aweke sign kwamba basi ni sawa, kile ambacho umesema ni kizuri, wacha ichukue mkondo huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia kuna wanaume ambao huwa hawataki mashauri. Yaani hawataki mashauri, ni kwamba atakalolifanya ni lake, kila kitu atakachofanya. Si kwamba maoni yote atakayotolewa na wamama ni mabaya ama ni maovu, isipokuwa yachunguzwe sana. Yachunguzwe sana, ndio hiyo kuwe na ile kipimo, unapima kati ya hii na hii ni gani inaweza kuwa inatupatia jibu ambalo litakuwa ni zuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo inatuambia kwamba pasipo mashauri makusudi hubatilika. Makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Ndio maana ukiwatazama hata hawa viongozi wa nchi huwa hawafanyi mambo wao wenyewe kufanya. Kuna yale anafanya ya kwake anajiamulia, lakini kuna mambo mengi kabla alifanya, kuna baraza la washauri pale, na nilikuwa nakusudia kufanya hivi na hivi. Je, mnasemaje? Sasa linakaliwa, wanalijadili, alafu wanamwambia hivi ni sawa na hivi si sawa. Na ukijaribu kufuatilia hata Biblia kutoka kitambo, wale wafalme waliokuwa wanatawala kulikuwa kuna manabii ambao walikuwa wanawaeleza juu ya safari yao watakavyoenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa iko namna hiyo.
Amina.
Sasa andiko linatuambia katika mashauriano kila kitu huthibitika, lakini pakiwa na mashauri ndio mambo yatakuwa sawa, lakini pasipokuwa na kushauriana unaweza chukua hatua ambayo itakuwa sio na mambo yataenda visivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
20:18 Mithali.
Nasoma kitabu ni Mithali mlango wa 20 mstari wa 18.
Kusudi huthibitika kwa kushauriana.
Kwa mashauriano, kushauriana, na kwa shauri la akili
Na kwa shauri la akili,
fanya vita.
na kwa shauri la akili fanya vita. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kila kitu huthibitika kwa kushauriana. Kwa hivyo kushauriana ni kuzuri. Kushauriana ni kuzuri, mnakaa wewe na jamii yako, naona tukifanya hivi linakuwa sawa, tukifanya hivi linakuwa sawa. Lakini katika yale mazungumzo na kila kitu mtakachokifanya, ujue kwamba kuna kichwa pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukianza kuchukua nafasi ambazo zitakuwa si zetu, sasa ndio hapo inakuwa kama yale masikio ya sungura. Masikio ya sungura yamepita kichwa na kichwa ndio kila kitu. Sasa inakuwa jambo ambalo si zuri ya masikio ya sungura, kwa sababu yana ishara ya kueleza kwamba hapa sasa hakuna kusikia, imeshapita ile inaitwa mamlaka. Kwa hivyo tukue na hali ya kushauriana, kwa sababu itakuwa ni vizuri. Kuna andiko moja tu very common, ama la kawaida, ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22:5. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya mavazi yamezungumziwa hapa, yanaweza maanisha, kwa sababu yanaweza maanisha chochote, yanaweza maanisha mavazi haya na pia yanaweza maanisha mavazi, yani cheo chako na majukumu yako ndani ya kusanyiko ama ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikifika mahali, kwa mfano hapa kuna viongozi, kuna kiongozi wa mama, kuna kiongozi wa wazee, kuna wachungaji walioko chini ya mchungaji Okoro. Msifu Yesu.
Amina.
Sasa ikifika mahali utataka kujiamulia mambo ama kuenda zaidi ya hawa walioteuliwa kuongoza, utakuwa sasa wewe unavaa mavazi yasiyokuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuvaa mavazi yampasayo mwanamume, hasa kwa mwanamke katika nyumba yake ama katika ndoa, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wewe sasa unakuwa ndiwe mwamuzi wa hiyo nyumba. Kwa hivyo mzee hata akiangalia katika mrengo huu aone kwamba haiendi vizuri, wewe unasema kwamba hili jambo litaenda katika njia hii, na hivyo nimekwambia ndivyo itakavyokuwa. Lishike njia ingine tuone. Tumsifu Yesu. Kuna watu wako namna hiyo, wanakwambia wacha niliishi hili jambo litaenda katika njia hii.
Amina.
Mtoto wangu atafanya hivi na hivi na hivi, ama mtoto huyu atafanya hivi na hivi. Kwa hivyo anaamua. Sasa ikifika mahali baba yuko pale kwa ile nyumba, lakini wewe unaamua kwamba wacha ni hili jambo litachukua mkondo huu, na ni sawasawa na umeamrisha, ama kizungu anasema umedictate. Yaani umedictate, umetengeneza uamuzi kwamba litachukua hapa. Kwa hivyo mzee hayupo, na akisikia kwamba amedharaulika, ndio hiyo.
Hayupo.
Kwa hivyo mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, na mwanamume naye asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna shughuli zingine ambazo wakati mwingine tunaweza kuwa tunazifanya ndani ya nyumba, lakini zimekaa ni kama zinastahili kama zingekuwa zinafanywa na wanawake. Kwa mfano, kuna watoto wakubwa huwa bado wengine wanaoshwa. Sifu Yesu.
Amina.
Sasa ukichukua kwa mfano kimsichana kikubwa saizi kama hii, bado wanaoshwa, alafu unampatia babake amuoshe, inatokaje?
Ni mbaya.
Inatoka sura ingine ambayo haikai vizuri. Sifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo kuna majukumu fulani ambayo hayo majukumu yanatakiwa kuwa wamama waweze kutumikia. Ndio maana ikifika mahali kama mwanamke mjamzito akitaka kwa mfano labda kujifungua mtoto, ni wanawake huwa wanamzingira pale na si wanaume.
Amina.
Kweli uongo?
Kweli.
Isipokuwa tu kule kwa madaktari ndio huwa sasa wanafanya hivyo, maana wanasema wao ni maspecialist wa kazi hiyo.
Madaktari.
Lakini utapata mahali mwanamke anajifungua ni wanawake watakaofika mahali pale ili kufanya ile kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kujitweka jukumu lisilokuwa lako. Ikiwa namna hiyo huwa inakuwa si kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mashauri ya wanawake yameangusha, yameharibu sehemu nyingi. Nafikiri mna historia ya Biblia kuanzia mama yetu Hawa. Kuna mtu pale anaitwa Yezebeli, ambapo Yezebeli alikuwa ni mke wa Ahabu. Alimshauri Ahabu kwamba atafanya njama ya kumuua Naboth kwa sababu amekataa kuuza shamba. Yaani kuna mambo mengi tu ambayo tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kuanzia wa 6 na wa 9, wa 6 ukielekea mpaka wa 9 unampata pale kuna Yusufu yuko ndani ya nyumba ya Potifa. Sifu Yesu. Yuko ndani ya nyumba ya Potifa. Halafu mkewe Potifa amemuona yule jamaa pale. Halafu sasa huyu jamaa naye alienda kupigana vita huko, jamaa haliko, umeona? Halafu sasa imetokea kwamba kijana mzuri yuko pale Yusufu. Sasa huyu mwanamke akaja na ushauri. Ukisoma hilo andiko unapata anakuja na ushauri, anamshawishi Yusufu kwamba apate kulala naye. Msifu Yesu. Lakini tunapata kwamba Yusufu alikuwa na msimamo wake. Kuna maneno anazungumza hapa, kuna maneno anayazungumza hapa kidogo, ni maneno yana uzito kidogo. Ni maneno yana uzito sana. Pengine nikipita tu kwa haraka hapo. Nikipita tu hapo kwa haraka kuanzia mstari huu wa 6, mstari wa 6 anasema akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote. Huyu ni Yusufu anajizungumzia kwa sababu ameulizwa kwamba akafanye lile tendo, chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala na mimi. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Tumsifu Yesu. Anasema hapa kwa hii nyumba ya Potifa hii, mimi ni mjakazi ama ni mfanyikazi ndio, lakini pamoja na hivyo, yani huyo Potifa hakuna kitu anachojua hapa ndani ya nyumba, hata hajui kitu gani kiko wapi ama kunaendelea nini. Vitu vyote vilivyoko hapa ndani yeye hajui isipokuwa chakula kile anachokula tu. Hajanizuilia chochote hapa ndani ya nyumba, lakini wewe. Kwa sababu gani? Anaeleza hapo, anasema kwa sababu wewe ni mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna kitu anaendelea hapo, anaongezea, anasema mstari wa 8 anasema, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu wangu? Kwa sababu gani? Anatii kwamba kuna Mungu na pia anatii kwamba Potifa ni bwana wake, kwa sababu ya kuwa aliajiriwa naye, ama unajua Potifa alikuwa ameuzwa, kwa hivyo alikuwa ni kama anaweza sema kama mtumwa pale mahali. Sasa akasema mimi jukumu langu ni ule utumwa na yale mambo niliyoachiwa hapa ndani, lakini habari za wewe hiyo iko nje ya mamlaka yangu. Kwa hivyo akatii ile mamlaka pale juu. Ndio maana nazungumzia, nasema kwamba inatakiwa sikio lisipite kichwa, kwa sababu sikio likipita kichwa kutakuwa na matatizo katika nyumba zetu.
Amina.
Injinia mwingine pale akaimba akasema, Usikale sikio rakazungula kakira kichwa, yani usiwe sikio la sungura ukapita kichwa. Kileluya si sojo nakwambira uwebe sikira, yani kiwokovu ama kiungu sivyo, nakwambia wewe usikie. Anasema usiwe kama sikio la sungura ukapita kichwa, kwa sababu kiwokovu sivyo, nakwambia ili upate kusikia. Huo wimbo unasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuziangalie sana hizi nyumba zetu ili tupate kuweza kutekeleza kila mtu na jukumu lake, kwa sababu inaweza fika mahali ukataka kufanya kila kitu unakiamua wewe kwa shauri lako, kila kitu unaona ni kama wewe ndio unataka kusikizwa, kwa sababu tumerithi maroho zile za mama yetu Hawa, kwa sababu ile ilikuwa ni ishara ya kupita kichwa.
Amina.
Maneno yale aliyoyazungumza pale hayakuwa yanapaswa ni kama yeye ayazungumze. Kama angesema wacha mwenzangu aje tushauriane juu ya hili lote ulilozungumza, labda pengine mwafaka ungepatikana, kwa sababu kupitia kwa mashauriano basi mambo huwa yanathibitika na nyumba zetu zinakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi sitaendelea, nitapakia hapo. Mbarikiwe sana.
Amina.